Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata shingo aina ya V, na pia mkono wetu utakuwa ni wa ngazi ambayo ngazi yake ni ya solo isiyolingana. Kwa hiyo pia gauni letu hili ni aina ya mwendokasi fupi, ama tunaweza tukasema ni maternity dress kwa sababu inavalika kwa mtu yoyote mjamzito ama asiye mjamzito. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutakwenda kuanza kukunja kitambaa chetu ili tuweze kukata kipande chetu kimoja kimoja cha gauni. Basi nitakunja kwa mtindo wangu wa solo namna hii. Unaona? Kwa solo namna hiyo. Basi kutoka hii kona ya mwisho kabisa nitapima urefu wangu, ambapo urefu ni 43, hapa 36. Nitalinganisha vizuri. Hapa ni 36, 43 iko hapa, unaona. Kwa hiyo kutoka hii sehemu tutapima bega yetu, ambapo bega ni 15, kwa hiyo inatakiwa iwe ni 16, kwa hiyo inatakiwa iwe 8, imepelea kidogo. Kwa hiyo utasogeza hivi ili bega itoshe. Kwa hakikisha unalinganisha kote kote, nalinganisha namna hiyo. Hata hivyo hii 43 ni moja kwa moja na ya kushonea. Kwa sitaongeza mimi ya kushonea, nitapima imezidi sana. Lazima ubalance, lazima ubalance kitambaa chako, hakikisha hakizidi ovyo wala hakipungui sana. Okay. 43 yetu iko hapa, nitanyosha mstari vizuri. Kisha nitakwenda kupima bega yangu. Bega yangu nimesema ni 8. Kwa nitaongeza na nusu ya kushonea, itakuwa kwenye 8.5 hapa. Lakini kumbuka mstari wako lazima ushuke kidogo namna hii. Baada ya hapo nitapima kwa hapa. Kwapa yangu ni 7, 7 iko hapa. Lakini kwa sababu tumekunja kwa sambusa, lazima uhakikishe unapima 8.5 mpaka kuja kwenye kwa mstari. 8.5, 8.5, 8.5 iko hapa. Naona? Baada ya hapa tutapima kifua. Kifua chetu ni 8 na robo tatu ambapo ni 35. Kwa hiyo 8 na robo tatu iko hapa maeneo haya. Usisahau kuongeza inchi moja ya kushonea, itakuwa hapa. Baada ya hapo tutatengeneza kwapa yetu kama ifuatavyo namna hii. Naona? Basi kutoka hapa tutanyosha mpaka mwisho. Kutoka hiyo point utanyoka mpaka mwisho. Lakini pia huku ikumbuke panatakiwa pawe duara nzuri, kwa hiyo utaitengeneza duara yako namna hiyo. Nitakwenda kukata kwanza hapa kabla ya kukata shingo. Namna hiyo. Kwa hiyo hiki ndio kipande chetu.
Kipime tena kwa hakiki urefu, maana nakiona kama vile kifupi. Naona kiko kina 38. Kwa hiyo kuna sehemu urefu wetu tumeuacha. Si mbaya. Tutatumia huu huu urefu. Tutatumia huu huu urefu wa 38, tumepeleza inchi 5. Tutatengeneza manuva kwa huku chini ili iweze kuwa ndefu. Ili mradi tu somo letu kwa leo lieleweke. Basi nitakwenda kuanza kutengeneza shingo. Nitasogeza karibu ili mpate kuona. Nitaweka shingo yenye upana wa inchi 3.5 kwa sababu nataka iwe saizi ya kati. Halafu nitashusha inchi 5.5 hapo, naona. Kwa sababu hii ni V, kwa hiyo unanyosha mstari kutoka hii point kuja hapa, mstari ulionyoka namna hiyo. Kwa hiyo nitakwenda kukata sehemu ya shingo, nitakata kama hivyo. Unaona? Baada ya hapa nitakwenda kukata kipande cha nyuma. Wakati nakata kipande cha nyuma, nitakwenda kukunja kama nilivyokunja hichi kipande cha mbele. Namna hii nitakichukua kipande changu cha mbele, nitakiweka juu. Sitakwenda mimi kuachia sehemu ya zipu kwa sababu huu tayari ni mwendo kasi. Kwa hiyo unajitosheleza wenyewe, hakuna haja ya kuweka sehemu ya zipu. Lakini kama utaona kama unahitaji kuweka sehemu ya zipu, basi utaachia nchi kwa ajili ya sehemu ya zipu. Linganisha vizuri. Nitakirudisha hichi kipande changu cha mbele. Taendelea kukipanga vizuri mpaka kilingane. Kama hivi. Hapa kimelingana vizuri kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Nitakata kuanzia huku chini namna hiyo. Lakini kwa hiyo sehemu ya shingo kwa nyuma unaweza ukaiacha hiyo hiyo 5, lakini mimi nataka iwe kwenye 3.5 hapa. Kwa hiyo V yangu itakuja ishie kwenye 3.5. Namna hii. Na kwapa yangu sitoingia ndani sana kwa sababu hiki ni kipande cha nyuma, ila huku juu lazima vilingane namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa nimemaliza kukata mwendokasi wangu ambao ni mfupi, na hichi ni kipande cha mbele kiko namna hii. Naona hiki ni kipande cha nyuma kiko namna hii pia. Kwa hiyo nitakwenda kukatia laini kisha tushone sehemu ya shingo. Hichi kitenge ni kizito sana, kwa hiyo mimi sikati laini ndefu, nakata tu fupi. Lengo langu nipate kugeuzia basi. Kwa nitakunja namna hii, nitachukua kipande mojawapo, nitakikunja kilivyokuwa. Hiki ni cha mbele namna hii, nitakwenda kukata.
Namna hii. Kwa nilivyokatia hichi kipande na kipande cha nyuma pia nitakata hivyo hivyo. Hii ni laini yangu iko hivi. Alafu hiki ndio kipande changu halisi cha nguo. Kwa hiyo utaangalia ndani ni wapi, nje ni wapi. Kwa mfano nikiangalia hapa, huku ni nje, huku ni ndani. Kwa hiyo nje nitapabandika na upande wa laini namna hii. Naona. Baada ya hapo nitakwenda kushona kuanzia hii sehemu. Nitashona kwa nusu nchi ama robo nchi. Nikifika hapa naweka nukta. Naendelea tena nashona mpaka hii sehemu. Basi wapendwa, nimeshageuzia namna hii sehemu yangu ya shingo kama mnavyoona, na nikakazia vizuri. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kushona sehemu ya bega. Nitakwenda kushona namna hii. Nitakwenda kushona hapa. Nitashona hapa sehemu ya bega, nitapaunga. Nikishamaliza kuunga sehemu ya bega, nitakwenda kushona namna hii. Yaani kitambaa na kitambaa na lining peke yake, sitovishikanisha. Kwa hiyo nitakuja nianze kushona sehemu ya kwapa. Sehemu ya kwapa nitashonea nchi moja, nchi moja mpaka mwisho. Halafu na lining pia nitakwenda kuanzia kushona sehemu ya kwapa. Kwa hiyo sitovishona kwa pamoja, nitashona mpaka mwisho na huku nitashona mpaka mwisho. Basi wapendwa, kama mnavyoona nimeunga pembeni, shingo iko hivi. Ngoja nifungue kwa ndani mpate kuona kile ambacho nilikuwa nikiwaelezea. Kwa hiyo baada ya kuunga sehemu ya shingo na sehemu ya bega, mnaona nimeunga sehemu ya bega kama nilivyowaambia. Kisha sehemu ya kwapa nikapaunga mpaka mwisho kwa kipande cha laini na laini yote pande mbili, halafu na kitambaa nacho kutoka sehemu ya kwapa nikaunga pande zote. Kwa hiyo kifungua laini na kitambaa chetu cha gauni havijashikana, unaona viko free kabisa. Na hili ndo gauni letu, ambapo lengo letu ilikuwa kujifunza huu mwendo kasi mfupi na jinsi ya kukata kola ya V. Kwa hiyo kola, shingo ya V. Kwa hiyo hii ndio shingo yetu ambayo ni ya V, na somo letu limekamilika. Utakwenda kupachika mkono ambao wewe uko unataka, utakaopenda mwenyewe. Asanteni, kama kuna swali basi karibuni.